Innaka ta'ti qauman ahla kitabi, wewe unawaendea watu wa kitabu. Walikuwa ni Wakristo, hapana Wayahudi. Wakristo ina fima adhkur, si Wayahudi. Yemen, na mnajua kama Yemen walikuwa Wayahudi, lakini waliokuwa mishamiri ni Wanaswara, kama gisi Madina waliokuwa mishamiri ni Wayahudi, na Najiran waliokuwa mishamiri ni Wanaswara, na Yemen kumbukumbu zangu zinaniambia waliokuwa mishamiri ni Wanaswara, Wakristo yani wenye kumtukuza Isa. Ilikuwa ni kijiji chao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma kwenye kijiji cha makafiri. Hapa kwa dalili ulama wanachukua ya watu kadhaa kujuzu kwenda kwenye nchi za makafiri kufanya dawa, kwa sababu wapo watu katika zile nchi za kikafiri ambao ni Waislamu labda wenzako wamepotea njia, wakaasi amri ya kukatazwa wao kwenda kuishi kwenye vijiji vya makafiri, wakaenda. Watu wengi wanasafiri Ulaya wanakosea shekhe. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana abra'u au ana bari mimman yuqimu baina dhahranai alkuffar au kama qala, mimi niko mbali na mtu ambaye anaishi na makafiri, niko mbali naye. Siku ya Kiyama watu watakuja kujutia shekhe. Hizi nchi za Ulaya haijuzu watu kusafiri kuja katika hizi nchi, isipokuwa watu wachache ambao wameruhusiwa kiasi fulani, lakini watu wengi hawajuzu, haijuzu. Ibn Uthaymeen kwenye Sharh Arba'in an-Nawawiyya anakwambia ikiwa mtu yuko Ulaya anashika dini yake vizuri, haina neno, anasali kama kawaida na anasimamisha sheria za Kiislamu vizuri, huyo mtu inapendeza atoke katika hizi nchi, sio lazima. Lakini tuulizane, wengi ni hivi wenye wako Ulaya wanashika dini yao vizuri? La, hapana, wengi washakaitupa dini. Sasa kuna wakati wanahitajika wenye kuwa na elimu kuja katika hizi nchi kwa sababu ya kuwadiriki hawa wale ambao ni hawapati dhambi kuishi katika hizi nchi na wale ambao wanapata dhambi kuishi katika hizi nchi. Wako watu wako katika hizi nchi za Ulaya wanapata dhambi. Sasa twende wapi? Bwana na Burundi na penyewe ni wale wale wanakunywa jua mgonjwa kafu. Kweli unasema kweli. Ukitoka baadhi ya nchi za Afrika unakuja Ulaya, ukitoka nchi ya kikafiri ndio ya kikafiri. Ni sahihi. Lakini wenye wanakusudiwa bila shaka ni wale ambao wanatoka katika nchi za Kiislamu wanakuja katika hizi nchi. Mathalan Tanzania ni nchi ya Kiislamu, Somalia ni nchi ya Kiislamu, Saudia ni nchi ya Kiislamu. Lakini bila shaka haitufichami kwamba kuna watu wengine au afwan, nakusudia kama nyumbani ni afadhali kuliko huku. Nyumbani afadhali kuliko huku. Eh, wallah. Kwa sababu kule nyumbani mtu na uovu wako utasali. Lakini Ulaya ndo na swala huiachi kusali. Kwa hiyo kuna haja baadhi ya watu wa elimu waje kuwafundisha watu dini yao, watoto wa Waislamu, watoto wa Kiislamu huko wasome Qur'an, watoto waende misikitini. Haya yote inabidi kuwahamasisha watu. Tumekutana misikiti ya huku, watu wameipeleka kama jinsi walioathirika na ughaibuni, umagharibi umewaathiri watu. Misikiti watu waendagi na watoto zao. Kwa nini? Kwa sababu wazungu waliwafundisha kwamba katika mambo yako yanakuhusu wewe, ni wewe tu, usituletee mtoto wako, mke wako. Mke wako yuko na sehemu zake zinamhusu yeye, asituletee mume. Tazameni kazi za Ulaya. Kazi ya mke hutamleta mume, kazi ya mume hutamleta mke, wala hautaenda na watoto, si ndio? Hata vikao fulani vya kazini hautaenda na mke wako, hautaenda na watoto zako, kwa sababu mtu anaweza kusema na nyumbani sio. Kuna kazi utaenda na mke wako na watoto zako, sawa, lakini kuna vikao unashiriki na mke wako na watoto zako, mnaenda kuwatembelea wenzenu, marafiki zako nyumbani, unaenda kutembelea rafiki zako, nakumletea na familia yako.
Haya mambo yako, kwa nini unatembea na mke wako na watoto, mke wako anakaa na mke wake, watoto zako anacheza na watoto zake, ndio kisi ilivyo katika vikao tofauti. Lakini Ulaya sio vikao vya kazi, inabidi uende peke yako. Vikao vya marafiki ni wewe peke yako, ni mara chache sana kwenda na familia yako. Sasa ndio watu wakaathirika na hii hali ya Kiulaya. Unakutana maisha yao washayapanga. Asubuhi unampeleka mtoto unamwacha kwenye creche, yale masomo ya watoto, kisha wewe unaenda kazini na mama anaenda kazini, mnarudi usiku, mnawachukua au jioni mnawachukua watoto, ndio mnakuwa nao. Mkitaka kutoka nje mnaenda nyote wawili. Ndio jinsi ilivyokuwa. Ili likawaathiri na Waislamu wao katika hizi nchi wakaelewa na msikitini hivyo. Misikitini watu wanaenda bila watoto. Mpaka siku mimi nianza kwenda na watoto msikitini, kutana hawaendagi na watoto msikitini. Wakawa wanapiga fujo msikitini, wakanisumbua, wakanikorofisha watu wa msikitini, usituletee watoto, sisi tuko na watoto, mbona tunawacha nyumbani? Nikamwambia jamani, ndio maana watoto wakishakuwa na miaka, wakishainukia wakiwa na wakibale hawaji msikitini, mnaweza kupigana nao, wanakuwa na fikra za kizungu, kwa sababu mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa. Wayanshau nashu lfityanu fina ala ma awadahu abuhu. Mshairi ameimba, anakuwa mtoto wetu gisi wazazi wake walivyopeleka. Unavyomlea mtoto ndivyo gisi anavyokuwa. Ndio mara nyingi sasa kama tukuwazoeza watoto kwenda nao misikitini wangaliki kwenye miaka 5, 6, 7 kupanda, wallahi kwenye miaka 15, 16, 18, 20 hawatakubalia kwenda pamoja nasi msikitini. Hizi ni katika ghazwa za kifikra, ni katika vita za kifikra. Wazungu wako wanataka yani kuwatoa watu, yani maambatano ya wazazi na watoto, ile alaka waitoe, mtoto kuzoea kutembea na baba, nataka kuitoa. Kwa hiyo tuwe makini sana na hizi vita za kifikira. Unawaendea watu wa kitabu, tad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa, la kwanza waite kwenye shahada. So umeona sasa tauhid ndio inakuwa ni ya kwanza, wa anni rasulullah, uwaeleweshe kama na mimi ni mtume wa Mungu, ili kwanza uanze kukaa nao vizuri. Wakishalielewa, fa inhum ata'u.